Mimi nawaambia ni kitu kimoja na nakirejelea, wallahi lau kama ingelikuwa maulidi sunna wasingefanya. Si umeelewa? Ingelikuwa kikweli maulidi sunna, kwa mfano nufrid jadala, ingelikuwa ni sunna pia wasingeifanya. Hawa watu kila wakisikia kitu sunna wakiwacha, kila wakisikia kitu sunna ya Mtume sallam waacha. Ushahidi kama huu, haya maneno ya Mtume sallam, hivi ndivyo Mtume sallam alivyofundisha masahaba kumsali. Waangalieni wafanya nini, si wawacha. Wamewacha haya Mtume sallam wakafuata mengine. Waangalieni kuanzia juu mpaka chini. Ngoja. Mtume sallama ahimiza watu kuweka ndevu, wao wanyoa tena wasema tuwachukia wale watu wa kuweka ndevu. Mtume sallama ahimiza watu kunyanyua nguo zao, wao wasema tuwachukia wale watu wa vikanzu viguta viguta vile fupi fupi, tuwachukia wale watu. Kila jambo ambalo Mtume sallama amfundisha wao wachukia, na lile ambalo hakulifanya wala hakulifundisha Mtume sallama wao ndio walipenda. Ndio nasema lau kama ingelikuwa maulidi sunna pia wangeiacha. Sio muelewa? Wako hivyo wao. Na hivi ndiyo jazaa ya bid'a katika dini. Ukizua katika dini ule utamu wa sunna huupati katika ulimi wako. Na lau kama ungelijua wale utamu unaopata kwa kufuata sunna, wallahi raha. Kwa nini? Kwa sababu wewe watembea katika qala Allahu qala rasuluhu. Dini yako raha, mutmainnul qalb, moyo wako umetulizana kwa haya ninayoyafanya ndiyo yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile bila ya kuzidisha wala kupunguza.